Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Historia ya maisha ya binadamu ni safari ndefu. Wapo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa wazima wa afya njema. Kadhalika wapo ambao wamezaliwa wakiwa wazima na baadaye kupata ulemavu ukubwani. Bali wapo ambao wamezaliwa wakiwa walemavu kama kijana huyu ambaye nimekutana naye mitaani hapa katika mji huu wa Masasi mkoani Mtwara. Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tupo katika mji wa Masasi, katika wilaya ya Masasi. Tumekutana na kijana huyu. Kijana huyu yeye kama unavyomuona anavyotembea, ni mlemavu. Atajieleza mwenyewe ulemavu huu amezaliwa nao au ulemavu huu umekuja ukubwani. Bwana, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ali Yusuf,
Ali Yusuf, mkazi wa wapi?
mkazi wa Nkumbululu Nchauru.
Iko wapi hiyo?
Nchauru ipo karibu na Luatala Lulemba huko kata ya Sindano,
Kata ya Sindano, wilaya ya Masasi.
wilaya ya Masasi.
Kutoka hapa pana umbali gani mpaka ukafika huko?
Kutoka hapa hapana umbali sana kivile.
Unatumia usafiri gani kufika huko?
Natumia usafiri wa magari, magari yake yanapaki Sokosela pale ndo nakuwa natoka kule na
Sokosela. Kutoka hapa mpaka kufika huko nauli shilingi ngapi?
kutoka hapa mpaka kwetu 4,000.
Okay, mtazamaji atapenda kujua historia yako kwa ufupi. Hapo hivyo unavyoonekana ni mlemavu na unatembea kwa jinsi ulivyo. Labda ulemavu huu umezaliwa nao au ni ulemavu ambao umekuja kupata ukubwani?
Ulemavu nimezaliwa nayo, kuzaliwa tu kilema.
Umezaliwa kilema.
Wala sijapata ukubwani.
Wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa.
Mtoto wa tatu. Baba yako mama yako wanaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Yusufu, mama yangu mzazi anaitwa Stella.
Wako wapi?
Baba yangu anakaa huko ninakokaa mimi huko Nchauru, na mama yangu ameposwa sehemu nyingine, kijiji kingine, kwa hiyo
Baba yako na mama yako kwa maana hiyo waliachana.
waliachana.
Wewe mlizaliwa wangapi katika familia yenu umesema?
Sisi tupo wanne, dada zangu watatu, mimi mwanaume niko peke yangu.
Kwa baba yako na mama yako mko wangapi?
Kwa baba mama tumezaliwa wanne wote, baba mmoja mama mmoja.
Baadaye mama yako akaenda kuolewa kwa mtu mwingine.
Baadaye mama wakaachana, akaposwa na mtu mwingine, na huyo hapo hajazaa naye na baba hajazaa pembeni.
Historia labda ya hali hiyo ya ulemavu. Kuna watoto wengine wenye ulemavu kama wewe au ni wewe peke yako ulizaliwa mlemavu?
Mimi ni mlemavu peke yangu, au dada zangu wote wazima wanatembea.
Wewe ni mkubwa au dada zako ni wakubwa? Wewe ni wangapi?
Mimi watatu, kuna dada yangu wa kwanza kuzaliwa anaitwa Mariamu, wa pili anaitwa Teresia, wa tatu mimi hapa ndo ninaitwa Bwana Ali, ila wa mwisho anaitwa Beatrice, wa mwisho.
Kwa sasa una umri gani?
Mimi nimezaliwa 94.
Shule umesoma wapi?
Mimi kusema kweli sijaenda shule, sikusoma shule.
Sababu labda za kutokusoma shule,
Yaani hapo sidhani, sijui kama nitaweza kuzungumza, sijui wenyewe wazazi kipindi nimezaliwa na mpaka kufikia umri wao walikuwa na changamoto gani, kwa nini sijui
labda walikuona hali ulivyo, labda ni changamoto kwenda shuleni na wenzio,
sijui akaniona ndio kuona huyu mtu sijui namna gani.
labda mapokeo ya wazazi wako kwa jinsi ulivyo yalikuweje kwa namna ulivyo mlemavu na hivyo, labda
Yaani wazazi wangu bado kidogo hapo kipindi nimezaliwa na hali mpaka wamenilea, nimechezwa, nipo na hali hii mpaka nimeenda jandoni mpaka kufikia umri huu hapa, hawakuwa na msimamo wowote wa kulifuatilia swala lolote lile kuhusu Kimazingira yangu mimi.
Labda katika historia ya familia zenu huko nyuma, labda kuna mtu alishawahi kuwa mlemavu na nini, unavyosikia sikia labda wale wazee wako wa mwanzo.
Kwamba katika wazee wetu, katika sisi wazee wetu, kwa upande wa baba na wa mama, hakuna aliokuwa mlemavu hata mmoja.
Ndio. Okay, labda sasa mimi nataka utoe ujumbe.
Ne.
Utoe ujumbe kwa jamii. Kuna baadhi ya wazazi hupata watoto walemavu, huwatelekeza, wengine huwafungia ndani, hawawapeleki shule. Wewe unatoa ujumbe gani kwa jamii ya watu ambao wanapata watoto wenye ulemavu kama wewe?
Mimi sina unyanyasi, hawana unyanyasi kuhusu mimi hapa. Nashukuru kuanzia upande wa mama, upande wa baba wananipenda tu, ila hawaninyanyasi kutokana na mazingira yale niliyokuwa naye, amna hawaninyanyasi. Basi na mimi nawaomba wazazi wanezaa watoto walemavu wasiwatupe, ni watoto wengine kama wanavyoonekana wengine, wasinyanyasike.
Changamoto za kimaisha ambazo unakumbana nazo ni zipi na unadhani nini usaidiwe wewe ili uondokane na hizo changamoto?
Mimi ninaomba tu ningesaidiwa fedha ili ya kuweza kufungua kibiashara ili nikakaa nyumbani. Ni msingi ambao kusema msingi huu unaweza ukanikalisha hapa nyumbani akakaa akawa na maisha yake na sehemu ya kulala, na nyumba yangu bado ni nyumba ni ambayo nimeishaisha sana. Kwa hiyo nini tunahitaji tu kimfumo tu wa kimaisha tu kuniweka sawa, yaani kimfumo wa kibiashara, kwa sababu mimi mwenyewe sijaenda shuleni, lakini kichwa changu kinafanya kazi, mahesabu ninayajua. Kwa hiyo mimi kwa sababu katika ulemavu wangu Mungu amenipa ulemavu wa miguu, hii mikono inafanya kazi na hii mikono inafanya kazi. Kwa hiyo nashukuru hesabu kidogo Mungu ameniletea. Ningeomba tu kibiashara, kiduka hivi, basi nikawa nakaa ule naukuza naukuza mpaka Mungu anaponiweka pale mahala pake.
Mtazamaji, tunaamini Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema, tofauti na kijana huyu anayetembea kwa kusota kutokana na ulemavu wake wa kuzaliwa. Tumia nafasi hii kutoa sadaka yako kwa kijana huyu ili uendelee kupata baraka za Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa neema uliyojaliwa ya kuwa mzima hivyo ulivyo, kwani hakuna ajuaye kesho yake.
Mwenye uwezo naomba anisaidie tu baskeli kutembelea, ili niweze kutembea, ili nisiwe na kuviringika viringika nguo zikachafuka. Basi naomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi huo, mwenye moyo basi atokee anisaidie usafiri wa kutembelea huu.
Amiri Mohamed Isa ni mwenyeji wa Masasi. Ni kweli huyu binadamu mwenzetu mimi namfahamu vizuri na nashinda naye msikitini, na mara nyingi sana huwa anatuomba misaada ya kuhitaji kuoa, kuhitaji kufanya biashara, sawa, kuhitaji kuwa na baskeli. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naomba mimi kumwombea yeye, kama kuta mtu ambaye itamgusa hili jambo, basi hamsaidie kupata baskeli, kupata msaada wa kupata biashara, kukaa sehemu akafanya biashara. At least akifanya biashara, kwa kuwa ana nia ya kuoa, yule mtu atakayemuoa aweze kumhudumia kwa wakati.
Hata mimi namjua kwa kumuona hapa stendi, namuona sio mara moja mara mbili, siku zote zinamuona. Walemavu wengi tunawaona kwa mazingira kama haya hapa.
Sawa.
Ushaona, na wana baiskeli, sawa, eh? Wana baiskeli, wanasukumwa na hivi, hata yeye mwenyewe anaweza kujielekeza kwa mkono yeye mwenyewe. Unaona, eh? Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu kwamba msaada inatakiwa utolewe kwa bwana mdogo wetu.
Naitwa Mfaume Mohamed Bonde, naishi Masasi, maeneo ya Rest Camp. Ndugu yetu tuko naye siku zote hapa stendi, tunaishi naye katika mazingira haya. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupata msaada, apate msaada, apate hata baskeli, maana siku zote anatembea katika mazingira haya. Kwa akipata hata baskeli, ana uwezo wa kusogea mahali hapa na mahali pengine. Kwa hiyo tunaomba kwa watu wanaetuona, wanasikia mambo haya, waweze kutoa mchango kwa huyu bwana mdogo ili apate msaada huo, waweze kuendelea kuishi kama watu, kama walemavu wengine.
Jina langu naitwa Ali Yusuf Elisha Kanduru, Yoyote anayetaka kunisaidia, namba zangu 0693057797. Namba zangu ni 0693057797. Napatikana Mkumbululu, kata Nchauru, wilayani Masasi, mkoani Mtwara.
Endelea kutufuatilia kwa kulike, kushare na kusubscribe ukurasa huu uzidi kupata habari mbalimbali, hususan hizi zinazoigusa moja kwa moja jamii na zile za kisiasa na kiuchumi. Ripoti kutoka Masasi mkoani Mtwara, Rashidi Mpinda, MbeyaYetuOnlineTV.